Karibu, naitwa Johaness John. Kumbuka kwenye maisha au kwenye process ya kumrudisha ex wako kwamba ili uweze kuwasiliana na ex wako kwenye muda mwafaka, muda sahihi, na ili upate matokeo sahihi, kuna vitu viwili lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha cha kwanza umeshafanya mabadiliko chanya kwenye maisha yako. Yaani ikiwa na maana gani? Kwamba uwe ni jasiri, uwe mwenye furaha, lakini uwe ni mtu wa kuvutia. Ukishakuwa na hayo mambo matatu, ina maana ni muda sahihi sasa wa kuweza kuwasiliana na ex wako na kuweza kuzungumza naye. Lakini cha pili, lazima hakikisha kwamba ex wako unakutana naye sehemu nyingine tofauti kabisa na nyumbani kwako, au sehemu nyingine tofauti kabisa na nyumbani kwake. Hii inatengeneza mazingira kwamba wewe hauko kwa ajili ya kutaka kumrudisha au hauko tayari kwa shauku ya kuhitaji tendo la ndoa. Hii itatengeneza high possibility yako wewe kuweza kumpata, kuweza kuja, lakini pia kuweza kuheshimu maono yako au mawazo yako au maombi yako kwake. Sasa nataka haya mambo mawili ukiyazingatia, ukayafanyia kazi, huo ndio utakuwa ni muda sahihi wa kuanza kuwasiliana au kuzungumza na ex wako. Ningependa zingatia hili kwa sababu watu wengine wanajikuta kwa sababu ya ile shauku ya kuhitaji ex zao, unakuta mtu hajabadilisha maisha yake, sio jasiri, hana furaha na havutii, hajakaa vizuri, hajasafisha nguo, hajaingia hata gym, hajajiweka safi, lakini anataka kukutana na ex wako. Sasa ukikutana na ex wako alafu wewe ni mbaya, haueleweki, uko shagarabagara, hauvutii, ina maana ataona huku siwezi nikarudi. Kwa hiyo atakimbia, na wenda ukimpigia simu au kutuma message kwa wakati mwingine atakublock na asitake kabisa mawasiliano na wewe. Kumbuka, mtu anahitaji kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anajielewa, anajiamini, anajithamini, anajikubali na anayevutia. Sasa ukiwa hauvutii, utamkosa mpenzi kirahisi, utamkosa ex wako, na mwisho wa mwisho utaanza kujuta kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana sana. See you on the next lesson.